Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tatma'inna alqulubi almu'min idha nataqaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadur Rasulullah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo tunataka tuyazungumze kidogo masala mazima ya ru'ya na jinsi gani mashaitani yanavyowadhuru wanadamu. Anaweza mtu akajiona yuko mzima, yuko salama sana. Anaweza mtu akajiona kwamba yeye hana mguso wote wa kishaitani, lakini wallahi ladhimu ukimtazama huyu mtu tayari ameshaathirika na ana miguso ya kishaitani. Na leo tutazungumza katika njia ya ru'ya, katika njia ya ndoto. Na lazima ufahamu kwamba ndoto ziko za aina tatu. Ndoto ziko za aina tatu. Kuna ru'ya minallah, yani bushra minallah. Ya kwanza kabisa ni bishara kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi mara nyingi sana huwa wanaota watu wa kheri, bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na nitakupa mfano, anaweza mtu akawa anaota usiku anasikia adhana, yani kwenye ndoto anasikia adhana. Hii ikimrejea rejea mara kwa mara, mtu aombe sana dua, kwa sababu hii tafsiri yake huyu mtu atakwenda haji, atakwenda hija. Lakini kuna ile hadithu nafsi kwamba mtu amefikiria jambo kutwa akaliwaza, hatimaye usiku akaja akaliota. Hili ni ya kawaida na wala haina madhara yoyote. Hii ni ya pili. Lakini ya tatu ni ru'ya minashaitani, ni ndoto ambayo inatokana na shaitani. Na hizi ndizo ambazo nimepanga siku ya leo ndizizungumze hizi ru'ya minashaitani. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad akatufundisha dua maalum ya mtu kusoma kwa ajili ya kujikinga na njozi mbaya kama hizi. Mashaitani au majini haya kwa sampuli nyingi sana, muda wetu hautoshi kueleza haya yote sampuli zote. Lakini kuna yale na yeye shaitani ni sifa, hawa ni majini, ila akimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio tunamuita shaitani. Kama vile wanadamu kuna watu wazuri, kuna watu wabaya, kuna majambazi, kuna manini. Kwa hiyo na majini nayo yamegawanyika hapo katika sampuli kama hiyo. Kuna majini wema na wale wabaya. Wale wabaya ndio tunawaita mashaitani. Ndio hawa ambao wanapanda katika miili ya wanadamu, ndio hawa ambao wanaisumbua wanadamu, ndio hawa ambao wanakufurisha wanadamu. Hawa ndio mashaitani. Sasa basi tuanze kuziangalia ndoto za ru'ya za mina shaitani, ndoto ambazo zinatokana na shaitani. Nambari moja, na hii kama unaota ndugu yangu Muislamu, haraka sana mtafute shekhe akufanyie kisomo, mtafute maalimu akufanyie kisomo, au wewe mwenyewe kama unafahamu basi dumu sana na kisomo kama unaziota hizi ambazo nitakuwa nazieleza hapa. Ya mwanzo kabisa, kuna baadhi ya watu wanapolala usiku huwa wanaota wanyama, aidha anaota ng'ombe anafukuzwa, yani anafukuzwa na ng'ombe. Mwingine wanalala anaota ng'ombe anamfukuza, kabla hajamkamata anastuka usingizini. Ndugu yangu, hii kama unaiota, huo ni mguso wa kishetani. Tena na ndoto hii ni mbaya kama unaiota. Na tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake, kama itakuwa unaota ng'ombe anakufukuza kabla hajakukamata ukastuka usingizini, hii ni bishara kwamba kama una kesi mahakamani, basi kesi hiyo utafungwa. Kama wewe ni mwanandoa, basi kuna hatari ya kuachana wewe na mume wako au na mke wako. Kama una jambo jema umelianzisha, jambo hilo halitakuwa. Kama kuna sehemu kuna kitu unakwenda kukinunua, kitu hicho hutafanikiwa, au kama una ahadi umepewa, ahadi hiyo haitotimia kwa mtu mwenye kuota njozi ya sampuli hii. Au kama utakuwa unaota ng'ombe na kufukuza, Yule ng'ombe mpaka anakupiga na pembe yake ndio unastuka usingizini. Na hii ni bishara kwamba kuna maradhi mabaya utayapata, na maradhi haya utayaugua kwa muda mrefu sana maradhi haya. Sasa Mtume akatuelekeza jinsi ya kuzivunja ndoto ya sampuli kama hii. Katuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unavunjaje? Inshallah nitakuelekeza katika darasa lijalo jinsi gani Muislamu akiota hii ndoto aende akavunje hii ndoto kwa dua na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili, kuna baadhi ya watu wanapolala usiku huwa kuna ndoto zinawajia, yani mtu amelala lakini anaota maiti anamsemesha, maiti anamsemesha ambaye kafa muda mrefu tu anamsemesha. Wallahi, kama utakuwa unaota maiti anakuzungumzisha, maiti anakusemesha, tambua ndoto hiyo ni ya kweli. Tambua ndoto hiyo ni ya kweli. Na hayo anayokuambia huyo maiti au huyo marehemu kwamba hayo anayokuambia yote ni ya kweli. Cha msingi angalia aliyokuambia ni mambo ya aina gani. Mtafute mtaalamu mzuri wa kuchambua hizi habari ya ndoto, aende akakwambie kwamba ndoto hii kwa jinsi ulivyoota maana yake ni kadha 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 kadha, lakini hayo anayokuambia ni kweli. Kwa nini maiti anapokuotesha akakuzungumzisha alafu ukasema hayo anayokuambia ni ya kweli? Kwa sababu sehemu kule aliyoko maiti hapazungumzwi maneno ya uongo, kule kunazungumzwa maneno ya haki peke yake. Ndio maana tafsiri yake ikaja kwamba yale anayokuotesha basi 100% maneno yale yanakuwa ni ya kweli. Sasa jiulize wewe, umeota ndoto hizi za kuota marehemu zako mara ngapi? Umeota mara ngapi na kusemesha? Umeota mara ngapi na wanakuzungumzisha? Je, hayo wanayokuambia umeyafanyia kazi? Au ulimpata mtu mtaalamu akafasiri kwamba kwa tafsiri hii maana yake vipi ufanye hivi? Kuna mtu alikwambia? Kama hujapata hivyo, inshallah jitahidi sana ala kuli hali uweze kupata fasiri ya ndoto yako ili uweze kuifanyia kazi. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndoto zinaumba. Na wewe Muislamu au wewe Mkristo, kama utakuwa uoti ndoto, tambua una matatizo. Mtu mzima lazima aote, na kuna baadhi ya watu akiota huwa hawakumbuki ndoto zao. Huu ni mtihani vile vile. Fanya sana dua ili ukiota inshallah wewe unakumbuka kitu gani ambacho umekiota ili upate maana, kwa sababu ndoto ni bishara. Kuna bishara, aidha ishara inaweza ikawa nzuri au hiyo ishara ikawa mbaya katika ndoto. Hii ya pili ya maiti ambaye anakusemesha katika usingizi. Lakini ya tatu, kuna mtu mwingine anaota ndoto, anaota yeye mwenyewe ndo amekufa. Yaani umelala wewe unaota wewe mwenyewe ndo umekufa. Na hizi za kufa ziko sampuli nyingi, lakini leo nitakuelezea moja tu. Kama utakuwa umeota umekufa na ukufanyiwa yale ambayo maiti anafanyiwa, kama kuoshwa, kuvikwa sanda, kuzikwa, haya haukufanyiwa wewe katika ndoto yako, lakini umeota umekufa, tambua kuna maradhi wewe mabaya. Maradhi haya utaugua kwa muda mrefu na yatakusumbua sana. Ukiota hii ndoto, pale ulipoota umestuka usingizini, geuka upande wa kushoto, sema a'udhu billahi minash shaitani. Kwanza temea mate mara, sema a'udhu billahi mara tatu, alafu baada ya hapo tema mate kule kushoto mara ngapi? Mara tatu. Yaani kama unapuliza hivi unafanya pu pu mara tatu. Kisha baada ya hapo jigeuze. Kama ilikuwa umeota labda umelalia kushoto, basi jigeuzie kulia. Kama ulikuwa umeota umelalia kulia, jigeuzie kushoto. Fanya hivyo inshallah, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuvunja ndoto yako hiyo. Kwa hiyo kama utakuwa umeota umekufa lakini haukuoshwa, haukuzikwa, haukuswaliwa, haukuzikwa sanda, tambua kuna maradhi mabaya wewe utayaugua, na maradhi haya utayaugua wewe kwa muda mrefu. Lakini sasa kama utakuwa umeota umekufa, ukazikwa, ukavikwa sanda, ukaswaliwa, ukafanywa yale yote mabaya marehemu anafanyiwa, Tafsiri yake hiyo ni mbaya sana. Inshallah hiyo nitakueleza katika darasa ambalo linalokuja. Cha msingi endelea kufuatilia chaneli hii ili upate faida za ru'ya, upate faida uweze kujinusuru kutokana na hizi ndoto ambazo kwamba zinatusumbua, na hasa hii miguso ya kishaitani na kijini ambayo inakwenda kutusumbua. Kwa hiyo kama utakuwa umeota mwenyewe umekufa, ukafanyiwa yale yote ya kufanyiwa yale, tafsiri yake inshallah darasa hilo itakuwa katika darasa lijalo. Hii ni ndoto ya ngapi? Ndoto ya tatu katika kutafsiri ndoto. Lakini ya nne ambayo hii inawasumbua watu wengi sana, kina baba na kina mama. Kuna baadhi ya watu wakiona lala wanaota wanafanya jimai, wanafanya tendo la ndoa, aidha mwanamme anafanya na mwanamke au mwanamke anafanya na mwanamme. Sasa hapa zimegawanyika mara mbili hizi. Kuna mtu ambaye anaota ndoto tendo la ndoa, lakini anafanya na mtu anayemjua. Aidha mwanamke anafanya lakini na mwanamme anayemjua, au mwanamme anafanya lakini anamuota mwanamke anayemjua. Huyu ni sheitani anaitwa ashiqu min aljinni. Ashiqu, watu wengi wamezoea kumwita jini mahaba. Na hapa lazima nikufahamisheni ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wengi sana kila wakiota mapenzi wanasema mimi na jini mahaba, mimi na jini mahaba. Hapana, jini mahaba lazima uote mtu unayemjua. Ukiota ndoto ya mapenzi ya mtu usiyomjua, huyo sio mahaba. Nitakuelezea huyo ni nani. Anayeota anafanya mapenzi na mtu anayemjua, huyu ana jini na ashiqu. Sasa je, huyu mwenye kuota ndoto hii athari gani anakuwa nazo? Ishara gani anakuwa nazo? Nisikilize kwa makini sana sehemu hiyo, wewe ambaye unasumbuliwa na jini ashiqu au jini mahaba. Huyu mwenye kuota ndoto hii kama ni mwanamke, kuna mambo makuu manne lazima awe nayo. Nisikilize mama yangu hivi sasa. Kama una kazi yako unaifanya, hebu tenga muda wako, kuwa makini, angalia athari hizi. Kama unaota, je, unazo? Kama unazo, acha komenti yako hapo chini uone jinsi gani unasaidiwa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na hizi ndoto. Athari ya kwanza kwa mwanamke ambaye anaota mara kwa mara anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua, athari ya kwanza, mwanamke huyu anakosa hamu ya tendo la ndoa. Hamu ya tendo la ndoa anakuwa anakosa. Lakini athari ya pili anayoipata, mara nyingi huwa anachukia sana wanaume, huwa hatamani kabisa wanaume. Anaweza hata kama mwingine kaolewa yuko ndani ya ndoa, lakini wallahi hana furaha kabisa na mume wake. Mumewe anapokuwa mbali ufurahi, pengine muda mwingine unyanyua hata simu kumpigia, anaongea naye kwa bashasha, lakini mumewe akifika nyumbani akiona sura yake tayari imekasirika. Yani hana furaha na mume wake, mwanamke mwenyewe hali kama hii. Lakini jambo la tatu, mwanamke huyu anakuwa ni mwenye hasira mara kwa mara. Jambo dogo tu basi anakuja na taharuki. Jambo dogo tu mwanamume kamuuliza, basi majibu yake yanakuwa ni ya karaha. Na wewe baba, nikushauri kitu kimoja. Ukimuona mkeo ana hali kama hii, ukimuona mkeo ana shida kama hii, usikimbilie kutoa talaka. Muulize, mke wangu, unapolala usiku ndoto gani ambazo wewe unaota? Kama atakwambia nikilala huwa naota nafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua, usimpige mkeo. Mtafute mtaalamu mzuri amfanyie kisomo mke wako ili akae sawa sawa. Huyo ana mguso wa kishetani, na huyo ni shetani ashiqu ya jini ambaye ndio anamchezea mke wako. Hizi ni ishara ambazo anakuwa nazo mtu ambaye mwanamke mwenye kuota ndoto anafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua. Lakini hizi kama utakuwa nazo wewe baba mwanaume, kuna mambo mawili makuu unakuwa nayo. La kwanza, huyu shetani anakuchezea, anakuua nguvu za kiume, anakuua nguvu za kiume. Lakini nguvu zenyewe sasa anakuua kama una mkeo, anakuua ndani kwa mkeo, utamani mkeo, na hata wale wasiooa, hata uko nje ya ndoa mtihani. Huyu mara nyingi anapokuja katika ndoto, zile shida zako unammalizia wewe katika ndoto, unammalizia wewe katika ndoto. Na huyu ndio mara nyingi anawashawishi hata baadhi ya wanaume kufanya ule mchezo wa masturbation ule, kwenda kupiga punyeto. Yaani kuna baadhi ya wanaume leo hatamani kabisa mwanamke, akijisikia anachukua sabuni yake, anaingia chooni, anamaliza shida yake, ametoka. Anachukua sabuni yake. Sasa hii huyu mwingine anafanya haya si kwa kupenda, huyu ni sheitani anakwenda kumchezea mwanadamu. Inafikia hatua anamwona mwanamke si bora kuliko sabuni. Jiangalie kama hali hiyo unayo, tambua una mguso wa kishetani minal jini. Na hapa tuelewane kitu kimoja nimekisahau. Huyu jini mahaba sio mara nyingi mtu anakuwa hatamani tendo la ndoa tu, hapana.
Hapa nisikize kwa makini sana. Jini mahaba sio eti mara nyingi mtu anakuwa hatamani tendo la ndoa tu, hapana. Jini mahaba mwingine ukiwa naye ndio anakutamanisha sana tendo la ndoa. Ndio leo utamkuta mwanamke maskini Mungu amekuwa kahaba. Yaani mwanamke leo mwanamume huyu, kesho, yani wanajisikia, na sio kama anafanya labda kwa ajili ya pesa apate pesa, hapana. Yaani yeye anapenda tu ile kuchokolewa chokolewa chokolewa chokolewa. Huyu ana jini mahaba. Maana wengi mnafahamu jini mahaba, yani maana yake mtu anajisikia hapati, la hapati, anajisikia si afanye, hapana. Kuna mwingine jini mahaba akimuingia ndio analipenda zaidi tendo la ndoa. Hata kama kaolewa na mume wake ndani, basi mume akiingia ndani shughuli ndio hiyo hiyo tu muda wote, mpaka mwanamume anasema mwanamke yangu imekuwa too much. Huyo ni jini mahaba vile vile. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya ishara ambazo kama unakuwa nazo, tambua wewe una jini mahaba ambao ni ashiqun aljinni. Lakini ya pili, kuna wengine wakilala na wao wanaota wanafanya tendo la ndoa, lakini huyu anafanya na mtu asiyemjua. Sasa huyo sio jini mahaba, huyu anaitwa Ummu Murdami. Ummu Murdami mara nyingi huwa anamuotesha mtu anafanya tendo la ndoa na mtu asiyemjua. Huyu jini ni mbaya sana. Huyu mwanamama kama unakuwa naye, tambua kupata ndoa wewe ni mtihani, huwezi kuolewa. Hata kama ulikuwa mzuri kama malaika, hauwezi kuolewa. Unaweza ukaishiwa kuchezewa na baadhi ya watu, kawekwa kinyumba, lakini ndoa kwa kweli inakuwa mtihani. Hii la kwanza, athari hii lazima uwe nayo. Lakini athari ya pili, huwa mara nyingi anampotezea mwanamke period yake. Period, hatumii sindano, hatumii vidonge wala vipandikizi, lakini mwanamke hedhi yake inakuwa haieleweki. Yaani mwezi huu ameingia tarehe 1, mwezi ujao tarehe 30, yani hedhi yake na anaweza akakaa huyu hata miezi mitatu haoni ada yake, mpaka muda mwingine huwa anahisi kwamba na mimba, na ni kweli anakuwa na mimba, lakini mimba hii inakuwa ni mimba ya jini huyu huyu ambaye ni Murdami, anamchezea katika hali kama hiyo. Na muda mwingine huwa anakuwa anaota huyu kama vile anajifungua, na akiamka asubuhi ni kweli ile hali ya hedhi anaiona. Akiota ndoto ya sampuli kama anajifungua, huyu anajifungua kweli. Anajifungua nani sasa? Huyu anakuwa mtoto wa kijini. Kuna baadhi ya kina mama wengi leo wanatoa na watoto wa kijini, lakini wenyewe hawatambui. Angalia, je, ushawahi kuota ndoto ya sampuli kama hii? Je, ushawahi ishara kama hii kukukuta wewe? Kama imekukuta, basi fahamu ya kwamba una mguso wewe wa kijini, lakini mwenyewe unakuwa haujielewi katika kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana Mtume kaelekeza mwenye kuota hizi ndoto asidharau, asipuuze, adumu na dua ambayo kaielekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye dua hii tutakuja kuieleza katika darasa lijalo. Ndio maana nikasema endelea kufuatilia chaneli hii ili uwe unapata faida hizi mara kwa mara, ili uwe unapata darasa hizi mara kwa mara, na inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utafahamu mengi sana kuhusu ruya na jinsi gani ya kujikinga na ndoto mbaya kama hizi, na sio mbaya hata kama utaiota nzuri. Je, dua gani usome ambayo kaelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo huyu ni jini Ummu Murdami ambaye nimeeleza baadhi ya ishara zake hapo kwamba anampotezea mwanamke period yake, anakuwa haipati, anakuwa haipati. Na muda mwingine kuna baadhi ya ndoto anakuwa nazo huyu mwenye jini Murdami. Nimeeleza moja wapo ndio hiyo. Muda mwingine mtu anajiota yuko katika bahari anaogelea, au mto au ziwa anaogelea. Na muda mwingine kama ni mwanamke basi anaota ananyonyesha mtoto, au anabembeleza mtoto, au muda mwingine anajiota tayari yeye yuko mjamzito. Zote hizi ni ishara za mwanamke ambaye anasumbuliwa na jini, anaitwa Ummu Murdami. Ummu Murdami, huyu ni Ummu Murdami ambaye unaota ndoto unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemjua. Ukiota mtu unayemjua, huyo sio Murdami, huyo ndio ashiq na dini ambaye ni mahaba, nimemweleza huko nyuma. Kwa hiyo haya au hizi ni baadhi ya ndoto chache katika nyingi ambazo tutakuwa tunazileta katika darasa zetu, ili mwanadamu hatambue kama atakuwa anaziota, basi aangalie jinsi gani ya kujikinga nazo, aangalie ishara, mambo gani afanye ili aweze kujikinga na ndoto za sampuli kama hii. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu Muislamu, na wewe ambaye usio Muislamu, sasa mtu tayari anazo ishara hizi. Sasa mtu anazo tayari ndoto hizi, jambo gani afanye ili ajikinge nazo? Cha kufanya hapa, Kuna mambo atakiwa mtu ayafanye inshallah. Nitakuletea katika darasa la pili, sehemu ya pili ya darasa letu hili, nitakuletea dua na nitakuletea na dawa sasa za aina gani ambazo hata wewe mwenyewe unaweza ukanunua dukani huko ukachanganya na ukatumia na ukampata maalimu inshallah, labda kama unahitaji kisomo akakufanyia na kisomo. Hizo nitazileta katika darasa linalokuja. Kwa darasa hizi kuzipata inshallah, endelea kufuatilia chaneli yetu hii inshallah. Upate faida mbalimbali za darasa kama hizi, ufuatilie ujue jinsi gani ya kujikinga na ru'ya mbaya kama hizi na dua ambazo kazielekeza Mtume Muhammad, na nitakufundisha na tiba gani utumie, tiba gani utumie ambazo hata mwenyewe unaweza ukatafuta na ukaweza kujisaidia wewe mwenyewe bila kuhangaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.